Shukran sana Sheila Yogo kwa taarifa hiyo. Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia jinsi wanasayansi katika mkoa wa Hainan anavyotumia teknolojia kuilinda na kufuatilia uhifadhi wa nyani aina ya GGBONI walio katika hatari kubwa ya kutoweka. Tazama.
Mwaka wa 2021, hifadhi ya kitaifa ya msitu wa kitropiki ya Hainan ilizindua mradi wa Smart Forest kwa kuweka kamera 100 na urefu wa kilomita 35 wa kebo za intaneti. Mamia ya visi joto vya infrared pia vimesambazwa katika maeneo waliko nyani hao ili kuwezesha ufuatiliaji wa kiotomatiki wa saa na uwasilishaji wa data katika wakati halisi. Haya ni maendeleo makubwa kuliko mbinu za awali za ufuatiliaji wa binadamu.
以前没有的话，都是靠我们人为 人工的 去跟。
Awali kulipokuwa hakuna vifaa vya ufuatiliaji, tulilazimika kufuatilia nyani hawa aina ya giboni wenyewe.
如果有了这个系统，它 24 小时 在运作，在实 时跟拍的，到时候我们在统 计坐标啊、时间啊、什么相片的时间，我们到时候就 可以算出来。
Kwa mfumo huu wa ufuatiliaji unaofanya kazi kwa saa 24, tutahesabu, kuratibu, kujua picha zilipigwa lini, kisha tujue tabia yake.
Washiriki wa timu ya ufuatiliaji walisema kuwa nyani hawa aina ya giboni wa Hainan wanapenda kukaa siku nzima kwenye miti na wanapenda kula matunda ya mwitu, hivyo ni rahisi kuwaona ikiwa kamera imewekwa karibu na mahali chakula chao kilipo. Teknolojia ya utambuzi wa uso pia inaendelezwa na chuo kikuu cha Hainan ili kutambua tabia binafsi za giboni.
所以说前期呢，我们呢做了一年的海南长臂猿，
Katika hatua ya awali tulikusanya picha za giboni wa Hainan kwa mwaka mmoja, kisha kwa kutumikia akili bandia tumefanikiwa kutambua watu binafsi katika kikundi cha familia C, lakini ni hatua ngumu kutambua giboni waliobalehe kwa vile sura, saizi na rangi zinafanana mno.
然后呢，利用目前呢，我们也成功的对4A 群形式。但是呢，对 于海长臂猿 的青 少年个体，是个难点，因 为这个青少年个体啊，大小非常相似，所以 说后面呢，我们可以 从面部
Hivyo baadaye tunaweza kupata habari zaidi kutoka kwa uso, labda kutoka kwa umbo la mwili kama sifa za viungo vyake ili kupata mafanikio.
Ufuatiliaji wa hali ya juu husaidia mamlaka ya mbuga kulinda wanyama hawa adimu. Inakuja huku kukiwa na faida kubwa ya bioanuwai na spishi mpya 72 ikijumuisha kuvu 51, mimea 17 na wanyama wanne iliyogunduliwa katika mbuga hiyo tangu mwaka 2019 kuonyesha ulinzi wa mfumo wa ekolojia wa kuvutia.